Mambo vipi, naitwa Lodrick, wengi wanapenda kuniita Rick Visuals kutoka Tanzania. Mimi ni photographer lakini pia ni journalist. Leo nimeona nichukue muda huu na muda wako pia kuweza kukuelimisha juu ya jambo kubwa lakini ni dogo kama tutalizingatia. Jambo hilo ni udukuzi ambao unaendelea katika mitandao ya kijamii, hususan ni Instagram, Twitter, Facebook, maybe Telegram. Lakini pia sasa hivi wimbi kubwa sana amekuwa akilalamika udukuzi huo umehamia katika WhatsApp zao. Sasa leo tutabase katika WhatsApp. Niwape elimu fupi tu ambayo mimi naifahamu. WhatsApp kama WhatsApp ni mfumo ambao ulitengenezwa kwa ajili ya mawasiliano kwa njia ya message, kupiga simu, lakini pia na njia ya video, mawasiliano kwa njia ya video. Pia watu huwa wanatumia kutuma document zao, kutuma picha, labda zile furaha na shangwe ambazo wanakuwa nazo maeneo fulani. Yeah, iko hivyo. Ndo WhatsApp walitengeneza katika mfumo huo. Yaani walitengeneza ile WhatsApp kwa njia ya mfumo wa kupashana habari kutoka taifa moja na taifa jingine au kutoka kwa mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Sasa wadukuzi wameingilia kati katika mtandao huu. WhatsApp, ili uweze kujiunga WhatsApp ni lazima uwe na namba ya simu ambayo ungependa kuitumia katika ukurasa wako wa WhatsApp. Lakini pia WhatsApp ili waweze kukuverify kwamba wewe ni muhusika wa hii account ya WhatsApp ni lazima wakutumie code number, ambazo hizo namba nadhani huwa ni 6 kama sio 4. Hizo namba ni lazima utaziingiza katika jedwali ambalo wao wanakuwa wamekupatia ili WhatsApp yako iweze kurun sasa kutumika, yani moja kwa moja. Sasa wadukuzi wanatumia hii code number. Kumbuka huwezi kuingia WhatsApp pasipokuwa na code number. Sasa wadukuzi wanaitafuta hii code number ambayo wewe unapewa na WhatsApp, ili wao sasa waweze kuingia direct katika akaunti yako ya WhatsApp. Wanachokifanya ni nini? Wanachokifanya sasa hivi katika simu janja, unaweza ukawa una chat ghafla ukashangaa imeingia message ni +1. Nadhani hii kodi ni ya nchi za nje, ni Marekani huko gaibuni. Kwa hivyo inaingia moja kwa moja message maybe hi, kuna marekebisho machache ya WhatsApp yanatakiwa kufanyika. Kwa hivyo inatakiwa ufanye nini? Utume kodi ambazo tutakutumia hivi sasa. Kwa hivyo wewe pindi utakapotuma tu moja kwa moja wanaingiza ile kodi katika mfumo wao na wanaanza kuiendesha WhatsApp yako kadiri wao wanavyokuwa wanahitaji. Kwa hivyo wanaweza wakafanya kama nilivyokuambia midaharo ambayo katika nchi yetu hairuhusiwi. Wanaweza wakawa wanaposti picha za ngono, wanaweza wakawa wanaitumia WhatsApp yako kuomba pesa kwa ndugu jamaa na marafiki, kuweza kufanya vitu ambavyo wewe hukuwa unawaza kuvifanya kwa wakati huo. Kwa hivyo ili uweze kujilinda, WhatsApp huwa wanafanya mabadiliko katika mfumo wao wa WhatsApp kwa njia ya kufanya update. Kwa hivyo ku-update ni kuibadilisha vision, ile old vision kuja katika new vision. Kwa hivyo wao huwa wanatumia njia hiyo ya kufanya update kama kubadilisha kitu ambacho wao kuna kitu kipya ambacho wanataka kukiweka. Hivyo basi wanaotuma hizi code, wanazotuma, wanaokuambia kwamba tuma hizi code moja kwa moja, hao ni wadukuzi. Kwa hiyo usisubutu kumwamini mtu ambaye anakuambia tuma kodi ambazo zimeingia katika simu yako, kuna mabadiliko sijui bla bla bla. Usifanye kitu kama hicho, kwa sababu wengi sana wameshaingia katika matatizo kwa njia hiyo. Wengi sana wameshalizwa pesa nyingi sana. Wengi sana wameshapoteza uhai kwa ajili ya vitu hivyo, kwa sababu inasababisha pia mtafaruku katika jamii au familia, kwa sababu kuona vitu ambavyo hey, imekuwaje tena huyu mtu ambaye kwa tunamtrust kaanza kufanya vitu kama hivi, mbona hivi na hivi. Wengi wameshapoteza uaminifu katika jamii ambayo inawazunguka kutokana na udukuzi wa namna hiyo kwa njia ya WhatsApp. Kwa hivyo kodi ni kitu cha msingi sana katika WhatsApp. Kwa hivyo inatakiwa ukizingatie sana, usimpatie mtu kodi. Kodi yako ni kama neno lako la siri katika mtandao wako mwingine wa kijamii au katika laini zako za simu ambazo unatumia. Kwa hivyo ile neno la siri ni kama kodi ambayo unapewa katika WhatsApp. Kwa hivyo ili uweze kutumia WhatsApp kama nilivyokuambia, ni lazima uwe na hiyo code. Na huyo mwizi ili aweze kuingia katika WhatsApp ni lazima ipate code ambayo itatumwa direct na WhatsApp wenyewe katika Namba yako ya simu ambayo umejiungia WhatsApp. Sasa jukumu ni lako, udukuzi unautengeneza wewe. Ile kodi itakapoingia ukawa trust wale watu ukawatumia moja kwa moja, umeshajiingiza katika hilo wimbi, utalizwa pesa, wanaweza wakafanya vitu vyao ambavyo havikustahili kuonekana katika akaunti yako, na watu wengine ambao hawana elimu kama hii ambao nawapa au kufahamu wakajua moja kwa moja ni wewe ambaye umefanya. Usisahau kusubscribe, like na kucomment, lakini pia share kadiri uwezavyo ili jamii iweze kufumbuka macho na kuacha kuibiwa au kuacha kufanyiwa vitu hivi vya kiovu na hawa wadukuzi wa ndani na nje ya taifa letu.